Mshikaji anaitwa Sam Dawson, ni mfanyakazi bora sana hapa kazini na anafanya kazi katika moja ya mgahawa wa Starbucks. Okay, leo aliambiwa aende hospitali kwa sababu anatarajia kuitwa baba. Akiwa na aproni yake, mshikaji akakimbia kuelekea hadi hospitali. Alifika hospitali na huyu hapa hivi ndio mama kijacho anaitwa Rebecca. Sam alijaribu kutoa msaada kumsaidia Rebecca wakati anajifungua, lakini Rebecca alimkataa kabisa. Hakutaka kabisa kuguswa hata na Sam. Basi bwana, baadaye Rebecca akafanikiwa kujifungua na wamepata mtoto wa kike. Sam alifurahi mno na baada ya kumshika mtoto aliamua kumpa jina la Lucy na maisha ndio yakaanzia hapa. Walipotoka hospitalini kuelekea nyumbani, Rebecca alionekana usoni kuwa hakufurahia kabisa kujifungua mtoto. Kiufupi tu hakuwa tayari kuwa mama wala mpenzi wa Sam. Sasa wakiwa wanashuka kwenye hizi ngazi hapa, Rebecca alimtoroka Sam, akamwacha Sam akiwa na mtoto kwenye mataa. Sam alijitahidi kumuita Rebecca lakini wapi, Rebecca hakugeuka hata kidogo. Da, ndio kama hivyo, na leo Sam ameachwa na mtoto peke yake. Okay, leo mida ya usiku wakiwa wamelala, mtoto alianza kulia. Sam akajitahidi jitahidi pale, basi akambadilisha nguo mtoto hivyo hivyo kibishi, yani mpaka ambapo atamuelewa mtoto vizuri. Mtoto akiwa analia usiku, kuna jirani yake akawa anampigia simu na kumuuliza kuwa kwa nini mtoto analia hadi mida hii hapa hivi, lakini Sam alikuwa hana jibu sahihi. Akaambiwa kuwa ampeleke kwa huyo jirani. Jirani yake na Sam anaitwa Ann, ni bibi mmoja fulani hivi mstaarabu sana. Akaanza kumpa lecture Sam jinsi ya kumlea mtoto, akamwambia kuwa anatakiwa amlishe mtoto chakula kila baada ya masaa 2, na hiyo ndio ikawa ratiba ya Sam kila siku. Na siku nyingine marafiki zake walikuwa wanakuja kumtembelea Sam ili kumsaidia kumtunza mtoto. Walikuwa ni washikaji poa sana yani. Maisha yakaendelea. Siku nyingine Sam anaenda na mtoto kazini. Alipoona anazidiwa, alimwomba Annie amsaidie kumshikia mtoto wake ili yeye aende kazini. Miaka mingi ikapita. Sasa hivi Lucy amekuwa ni mtoto mkubwa mwenye miaka zaidi ya 7. Mara nyingi Lucy amekuwa akimuuliza maswali baba yake kiasi kwamba hata kuna muda anakosa majibu yake. Okay, leo Sam na washikaji wamekuja hadi kwenye hili duka hapa hivi ili kumnunulia Lucy viatu. Wakachagua viatu vizuri tu. Sasa wakati wa kuvilipia, viatu vilikuwa vinauzwa $16 na Sam ana $6 tu. Ila washikaji wakajipiga mwenye 100, mwenye 300, mwenye 500 hadi wakafanikiwa kuvinunua hivi viatu. Mara kwa mara Lucy kabla hajalala baba yake huwa anamsomea hichi kitabu The Green Eggs and Ham. Ni kitabu ambacho hata Sam anakipenda mno. Katika siku iliyofuata, leo siku, Lucy alimwomba baba yake amfundishe kusoma, lakini Sam alikuwa anapata shida sana kwa sababu kuna baadhi ya maneno hayafahamu. Na Lucy akiona baba yake anashindwa kusoma huwa anampa kile kitabu cha The Green Eggs and Ham, na hapo anabaki kufurahia tu, moja ya moment nzuri mno. Katika siku iliyofuata, leo Sam akiwa hapa, kuna dada mmoja changudoa alianza kumshobokea Sam na wakapiga stori nyingi kwa muda mrefu, kitu ambacho kilipelekea Sam kukamatwa na polisi na kuwekwa ndani. Lakini baada ya kumpeleleza na kuona kuwa hana shida yoyote, walimwachia. Mida usiku hivi Sam akiwa anamfundisha Lucy kusoma, kuna baadhi ya maneno alikuwa anampa tabu mno, na maneno yote ambayo Sam alikuwa akipata shida kuyasoma, Lucy naye hakutaka kuyafahamu kwa sababu hakutaka kusoma kitu ambacho baba yake hakifahamu. Lakini Sam anamfariji mwanae na kumwambia kuwa anapenda kumuona akiwa anasoma na kujua kila kitu. Katika siku iliyofuata, leo ni birthday ya Lucy na Sam amemwandalia Lucy surprise. Wapo marafiki zake na Sam pamoja na watoto wanamsubiri Lucy aje, lakini pia yule madamu wa idara ya familia na watoto na yeye alikuwepo. Sasa akiwa anaandaa mazingira, kuna mtoto mmoja alikuwa anagoma kujificha kwa ajili ya kumfanyia Lucy surprise. Katika harakati za kumshawishi ili ajifiche, wakajikuta anagombana na baba yake na yule mtoto, na muda huo huo Lucy naye akawa ameingia. Kwa hiyo akashuhudia baba yake akiwa anasukumwa, na mbaya zaidi yule dogo aliyesababisha hili akasema kuwa Lucy alimwambia Sam sio baba yake na alichukuliwa kwenye kituo cha watoto yatima. Lucy baada ya kusikia hivi alikimbia. Askari nao walikuja na kumchukua Lucy na kumtenganisha pamoja na baba yake. Wakamleta mahakamani na kumwambia kuwa kulingana na hali yake alivyo hatoweza kumlea Lucy na badala yake atanyang'anywa mtoto na atamuona mara mbili kwa wiki tu kwa muda wa masaa 2. Sam aliumia mno, lakini ndio hivyo sasa, hakuwa na kitu cha kufanya kwa sababu serikali ndio imeamua hivyo. Marafiki zake na Sam walimshauri kuwa atafute mwanasheria, labda anaweza kumsaidia kumrudisha Lucy. Na kweli bwana, Sam akaanza kufanya prosesi za kumtafuta mwanasheria. Katika siku iliyofuata Sam akaja hadi katika moja ya ofisi hapa mjini, na hapa alikuwa ameanza taratibu za kutafuta mwanasheria. Okay, Sam alikutana na huyu bidada anaitwa Rita Harrison, na mara nyingi huyu bidada yuko busy sana, yani watu wengi huwa wanamtumia kama mwanasheria. Sasa Rita baada ya kuona hamuelewi Sam akamkataa, akamwambia kuwa yeye hataweza kumsaidia na atafute mwanasheria mwingine. Lakini pia akiwa hapa ofisini tunapata kufahamu kuwa Rita ana mtoto na mahusiano yake na mtoto wake hayapo vizuri kabisa, na hii yote ni kutokana na kuwa Rita muda mwingi anakuwa yuko busy na kazi tu, kwa hiyo hata muda wa kukaa na mtoto wake mara nyingi huwa anakosa. Okay, Sam akaondoka, lakini aliambiwa kuwa aache namba yake kwa msaidizi wa Rita. Upande wa pili, Sam amekuja hadi kazini.
Kwake, na siku ya leo anamwomba bosi wake ampandishe cheo ili na yeye awe anatengeneza kahawa kwa lengo kuwa apate pesa nyingi na aweze kumlipa mwanasheria wake, lakini bosi alimwambia kuwa atamfikiria na atampa jibu hivi karibuni. Okay, katika siku iliyofuata leo Sam ni siku ya kwenda kumwona mtoto kituoni, na mida hii hapa hivi yupo anasubiri gari huku kituoni. Lucy ameshasubiri muda mrefu sana, yani Sam atokei zaidi ya lisali moja dakika 45 limeshapita, lakini still Lucy anaamini kuwa baba yake lazima atakuja. Haijapita hata muda baba yake na Lucy huyu hapa, na kwa kuwa alikuwa anakimbia hapa kwenye tiles, kwa bahati mbaya baba yake na Lucy alidondoka, lakini still kwao ni furaha tu yani. Basi bwana, mida baadaye wakakaa wakapiga story nyingi, na Sam alimwambia mwanae kuwa amepata mwanasheria wa kufuatilia kesi yake anaitwa Rita Harrison. Wakapiga story nyingi sana yani hii siku. Okay, katika siku iliyofuata leo huku kwa mwanasheria kulikuwa na wanandoa wawili. Hawa wanaonekana walishakichafua huko nyumbani kwao na wako hapa kuomba ushauri. Kwa mbali mida hii hapa hivi Sam naye akawa amekuja hapa ofisini. Alikuja kumwambia kuwa kama ameshafanikiwa kumtafutia mwanasheria mwingine, kwa sababu yeye alishamwambia Sam kuwa hataweza kumlipa na atamtafutia mwanasheria mwingine. Sasa Sam jinsi anavyoongea, anaongea kwa sauti kubwa yani kiasi kwamba hata watu wa mbali wanaweza kumsikia. Akawa kama amemchafuria Rita hivi kuwa hawezi kufanya kazi na watu kama Sam. Sasa ili kuepusha yote hayo, Rita akamwambia Sam kuwa atakuwa mwanasheria wake tena bure kabisa. Sam alifurahi kinoma yani wakati huo Rita hakupanga kufanya hivyo na amefanya hivyo ili kuwaonyesha watu kuwa ana moyo mzuri wa kusaidia watu. Okay, katika siku iliyofuata leo Rita akaja hadi hapa mgawani kwa Sam, akamwambia kuwa ndani ya siku 3 wanahitajika wawe mahakamani na lazima watahitaji mtu ambaye ni msomi ambaye ataweza kuthibitisha kuwa Sam anastahili kurudishiwa binti yake na ataweza kumtunza. Okay, mida ya jioni Sam akaja hadi kwa huyu bibi anaitwa Annie, akamwomba waende wote mahakamani ili amtetee kuwa Sam arudishiwe binti yake kwa sababu anaye uwezo wa kumlea. Na kitu kizuri zaidi, huyu bibi amesoma, so angeweza kumsaidia Sam. Lakini pamoja na Sam kumwomba sana, huyu bibi alikataa. Okay, na leo ndo siku ya mahakama kujadili issue ya Sam. Rafiki zake na Sam wengi wamekuja kumsapoti ili wamrudishe Lucy, na Rita alisimamia issue ya Sam ipasavyo na kuongea maneno ambayo yaliugusa moyo wa jaji hadi kulia. Na katika siku iliyofuata leo ilikuwa ni siku ya kumtembelea Lucy kituoni. Sam na Lucy walicheza mno kufurahia hiyo siku, na baadaye muda ulipoisha Lucy aliomba ruhusa aende chooni. Akiwa chooni, Lucy akapita chini ya mlango ili kutoroka. Akaja hadi kwa babake na akamwambia kuwa wameruhusiwa kwenda kutembea. Okay, wakaingia kwenye basi. Sasa wakiwa wanaondoka, Lucy aliona amwambie baba yake ukweli kuwa wametoroka, na hiyo ndio njia pekee ambayo itawafanya wao kuwa pamoja tena wakiwa huru na kuanza maisha yao mapya tena. Lakini Sam hakufurahia maamuzi ambayo ameyachukua binti yake. Na katika siku iliyofuata asubuhi mida ya saa 9 hivi, Sam alimrudisha Lucy kituoni kwa sababu aliamini kuwa kutoroka na Lucy ingemletea matatizo, labda kama angeshtakiwa amemuiba mwanaye na kadhalika. Mida ya usiku hivi nyumbani kwa Sam, leo yupo anasali. Namna ambavyo alikuwa akiswali, alikuwa akilia. Kwa bahati nzuri Mungu akawa amesikia kilio chake, huyu bibi akawa amemuona kwa mbali. Okay, leo mahakamani kesi ya Sam ikiwa inazungumziwa, huyu bibi ambaye anaitwa Annie alijitahidi hadi akaja mahakamani. Sam alifurahi mno, akaenda kumkumbatia kwa sababu alipata shahidi ambaye atamtetea. Wakiwa hapa mahakamani, Annie alijitahidi mno kumtetea Sam. Alisema mambo yote mazuri ambayo Sam alishawahi kumfanyia Lucy na vithibitisho vyote ambavyo Sam ana uwezo wa kumlea Lucy. Basi mida baadaye walipotoka mahakamani, Rita akamrudisha Annie pamoja na Sam nyumbani kwao, lakini akafanikiwa kumwacha huyu bibi wa kuitwa Annie, lakini Sam akawa amekuja naye hadi nyumbani kwake. Na hapa ndo nyumbani kwa Rita. Sam alishangaa kupaona ni pazuri mno, na walipofika sebleni, mtoto wa Rita alikuwa yuko mpweke tu, sio baba wala mama, wote wako busy, hawana muda naye. Na hapa ndio Sam anagundua kuwa Rita hana mahusiano mazuri na mtoto wake, muda wote wanakuwa kama wamenuniana tu. Lakini mara tu baada ya Sam kuja hapa nyumbani, mtoto wa Rita anatokea kumpenda Sam kulingana na ukaribu wake, na Rita anajifunza kuwa anatakiwa kuwa karibu na mwanaye. Okay, leo huku mahakamani ndio siku ya mwisho. Pamoja na Sam kujitetea sana, lakini bado haikutosha kumdhihirishia mahakama kuwa Sam ana uwezo wa kumtunza Lucy na kumpa kila lililo jema. Da, sio poa yani. Leo Sam kesi ameishindwa na mahakama inaamua kumtenganisha Sam pamoja na Lucy. Kwa kuwa Rita alikuwa akishuhudia yote haya, basi moyo wa huruma ukaanza kumjia, akaanza kuongeza upendo kwa mwanae. Okay, katika siku iliyofuata leo Rita akaja hadi nyumbani kwa Sam. Aligonga mlango akimwomba Sam amfungulie, lakini wapi, Sam hakujibu chochote kile. Rita akaona usinichezee, akarudi step moja nyuma, kisha akapita na mlango wa Sam kwa namna hii hapa hivi. Rita alikuwa amekuja kumpa moyo Sam na kumwambia kuwa bado ana uwezo wa kumrudisha binti yake kama atataka, lakini Sam anasema kuwa ameshafanya mbinu zote lakini ameshindwa. Lakini Sam anasema pia kuwa hataki kufanya kazi ya kuuza chai ya kahawa tena, na badala yake anataka kazi nyingine, na pia anataka kuhamia katika apartment nyingine. Okay, siku nyingi zikapita na Sam akapata kazi nyingine, na leo alikuwa amekuja hadi hapa kumuona binti yake. Lucy alikuja akiwa amekasirika mno kwa sababu baba yake hajai kuja wala hajai kumpigia simu hata mara moja, na leo alikuwa amekuja kumuomba msamaha na kumwahidi kuwa atakuwa Anakuja mara kwa mara. Basi nakwambia pale hadi Lucy akadondosha chozi. Okay, katika siku iliyofuata tena Lucy leo akiwa anatoka shuleni alikutana na baba yake tena na akamwambia kuwa wanaishi karibu tena ni majirani, maana Sam alishahamia katika apartment mpya. Na mida usiku hivi Lucy akiwa chumbani kwake amelala, alitoka na kupitia dirishani ili kumfuata tu baba yake. Pasipo uoga wowote ule, dogo alipita mtaa kwa mtaa kuhakikisha anamfuata baba yake, na hata alipokuta mlango wa nyumba umefungwa, dogo alienda kuhakikisha anapitia hata dirishani ili tu awe na baba yake karibu. Lakini ili kuepusha matatizo tu, Sam alikuwa akimrudisha Lucy nyumbani alipokuwa akiishi, na hiyo ilikuwa ni tabia ya Lucy mara kwa mara. Kila siku usiku alikuwa akitoroka kupitia dirisha kwenda nyumbani kwa Sam. Basi maisha yao hivyo ndivyo yalivyokuwa, na hapo ndo inakuwa mwisho wa hii movie. Kama umependa video hii, hakikisha una subscribe na una turn on notification bell, lakini pia usisahau kudondosha like katika hii video, lakini pia kwenye comment section niambie unaangalia hii recap ukiwa wapi.